Naitwa Joseph Kosila na huyu anaitwa Anna Joseph Kosila.
Karibu. Asante.
Nina heshima kubwa kwa Mungu asubuhi ya leo kwa ajili ya mtoto huyu.
Ndio.
Mtoto huyu ameumwa kwa miaka mingi sana. Hii kifua kilikuwa kinawaka moto kama vile radiator ya gari inavyochemsha ikikosa maji.
Kinakuwa na moto.
Alikuwa analia usiku na mchana kwa miaka, na hata akawa haendi shule tena.
Aha.
Tumetembea hospitali zote kubwa na tumepoteza hela nyingi sana kwa ajili yake. Na mwezi wa 4 alikwenda Arusha kwa mtumishi wa Mungu kwako.
Ndio. Sawa.
Alihudhuria maombi ya wiki moja. Aliweka hema pale pale kanisani, yeye na mama yake,
Oh. Ndio.
na akafunguliwa moja kwa moja mpaka leo. Ilikuwa ni vigumu, nitakufikia kwa namna gani, lakini mshukuru Mungu ambaye amekutumia kwa namna ya pekee. Tumeteseka. Huyu mtoto nilitembea naye kwenye gari, nililala naye mahali hata pengine, na hangaika mahospitali yote usiku na mchana. Kabisa kabisa. Alikuwa analia baba baba mama mama usiku na mchana. Lakini alipotoka Arusha amefanya mtihani wake akapata alama za A na B. Pamoja kwamba amekosa masomo kwa muda mwingi, lakini maombi ya mtumishi wa Mungu yalimfungua na hajawahi kusikia kifua tena ikiwaka moto mpaka leo. Tunamshukuru Mungu sana. Askofu, Mungu aendelee kutumia kwa namna ya pekee sana.
Mungu akubariki sana baba.
Na
Binti unaitwa nani? Chukua mic. Naitwa nani?
Ana Joseph.
Naitwa Ana. Huyu ni dadi. Huyu ni baba. No. Baba anasema ilikuwa unaumwa kifua kinawaka moto. Ilikuwa kama kiungulia. Kwa hiyo mpaka kifua kinapata moto. Lakini ulipokuja Arusha Yesu amekuponya.
Ndiyo.
Kwa hiyo sasa yuko salama na unaenda shule vizuri.
Ndiyo.
Amina. Mpe Yesu makofi kabisa. Mungu awabariki sana. Barikiwe sana. Mnaweza mkatoa na sadaka yenu ya shukurani kama mnajisikia. Jambo la baraka sana. Barikiwe sana.